Ambacho kilichoko ndani ya madhabahu. Kuna watumishi wengi kuliko waambie watu waache dhambi, bali wenyewe hawaishi maisha yale. Unajua, wakati tunapoambia watu acha dhambi, acha uzinzi, acha hiki na hiki, inabidi wewe uwe mfano. Unajua, mwalimu ili aweze kuambia mtoto moja jumlisha moja iwe mbili, inabidi ampe mfano. Na watumishi wengi wanatembea na andiko la Mathayo 7:7. Tutaishije ndani ya utakatifu wakati watumishi wenyewe hatuna maombi? Watumishi wenyewe tunatembea ndani ya zinaa. Watumishi unaambia watu acheni uzinzi, bali mwenyewe ndio namba moja wa zinaa. Maloji zote wanakufahamu mchungaji. Wakristo walio karibu na wewe wote wanapita, wote wote wote. Maana yake wewe ni mtumishi ambaye uko nakula kondoo ambao ni kondoo zako ulio nao. Ndio maana kanisa limeharibika, kanisa limeoza. Watu kuliko wasimame katika neno, watu wasimame katika kutubu na kuomba. Hakuna kutubu na kuomba, tunasimama katika mavazi. Hatuna shida ya kujua ya kwamba umeenda Marekani, bali tembea katika maisha matakatifu, tembea katika maisha ya kumhofu Mungu. Kwa nini utembee katika maisha ambayo ni maisha mabaya? Leo unakuja unaambia watu, unaona gari yangu hiyo, hiyo gari ni nzuri sana, inazidi magari ya watu wote. Niko na nyumba nzuri, niko na mavazi hivi na hivi na hivi. Tembea katika hofu ya Mungu. Mtumishi, hebu tuangaliane na Mungu akubariki. Hii ni wazo ya siku. Mungu akubariki sana. Mimi ni Pastor Yanick, ninakumalizia.